Wa milele.
Somo la kitabu cha Mwanzo. Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "E Ibrahimu," naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, "Mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, Katika kubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Neno la Bwana.
Sifu Yesu Kristo. Kama nilivyowaambia mwanzoni mwa adhimisho la hii misa takatifu ya kwamba leo tunaadhimisha Dominika ya pili ya Kwaresma ya mwaka B wa Kanisa. Tafakari ya Dominika ya leo inatualika kwa namna ya pekee kusikiliza na kutii sauti ya Mungu. Na hii wazo kwa namna ya pekee tunapata katika somo la kwanza na somo la Injili. Na katika somo la pili Mungu anatupa mfano ya kutupa mwanaye wa pekee ili sisi tuweze kumwamini na tupate wokovu. Na huyu Yesu anatuombea, na pia huyu Yesu atatupa hukumu siku ya mwisho. Wakati nilikuwa nikitafakari ile somo la kwanza ambapo inatuhabarisha kuhusu simulizi ya huyu Ibrahimu, kuna maswali kadhaa imenifikia akilini. Kwanza kabisa nilijiuliza ya kwamba inawezekanaje Mungu aweze kumupa Ibrahimu swali ngumu ya kuweza kumtoa mwanaye wa pekee Isaka. Kumbe mwanaye Isaka alikuwa ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu na Sara ya kwamba katika uzee wao watapewa mtoto, na huyu mtoto ni ahadi kutoka kwa Mungu. Tunaona inawezekanaje Mungu bado amwombe kwa namna ya pekee huyu mwanaye ili aweze kumtolea sadaka. Na swali la pili nimejiuliza, inawezekanaje pia Ibrahimu kuweza kutii ombi la Mungu pasipo kuuliza au pasipo kumshirikisha mwenziwe kuhusu hiyo swali au ombi la Mungu? Na itakumbukwa ya kwamba huyu Isaka ambapo alikuwa ahadi kutoka kwa Mungu, ni yeye pia ilikuwa imepangwa kadiri ya mpango wa Mungu ili aweze kuwa murithi wa taifa teule la Mungu. Sasa hapa Mungu anamuomba aweze kutolewa kama sadaka. Nani anaweza sasa kuwa murithi wa ile taifa la Mungu? Na swali la tatu na la mwisho, Isaka tayari alikuwa kijana, alikuwa na nguvu, lakini inawezekanaje Isaka tayari ameona babaye anamchukua akiwa na Tunaalikwa kuwa watu wa imani. Na kipindi cha Kwaresma ni kipindi muhimu sana ambapo sisi Wakristo tunaombwa kwa namna ya pekee tuweze kudumu katika sala, kwa sababu sala ni kichocheo cha imani yetu. Sala inatusaidia kukuza imani yetu. Kumbe tukiwa watu wa imani kwa mfano wa Ibrahimu, Mungu ataendelea kutubariki katika maisha yetu. Na jambo la pili tunaweza kujifunza katika somo la kwanza ni kujua kujitoa na kutoa sadaka. Kujua kujitoa hasa katika kazi ya Mungu. Na tumepewa huu wito wa kuwa wafuasi wa Mungu, wa Yesu Kristo kupitia ubatizo wetu. Ndio maana tuna jukumu kubwa wa kujitoa kuhakikisha ya kwamba jukumu la kanisa, kazi la kanisa zinasonga mbele. Na pia baada ya kujitoa tunaalikwa pia kuwa watu wa kutoa sadaka. Ibrahimu anakuwa mfano kwetu, mwanaye wa pekee ambapo anaombwa na Mungu, yeye hawezi kusita na akamtolea Mungu sadaka. Na katika kipindi hiki cha Kwaresma, ili tuweze kujipatia msamaha wa Mungu, hapa tunaalikwa kushika njia ya toba na wokovu, tunaalikwa kutoa sadaka. Na sadaka tunayotoa iweze kuwa sadaka ya pekee kwa mfano wa Ibrahimu. Mara nyingi sisi tunatoa sadaka ya ziada. Mara nyingi sisi hatujitoe ipasavyo, tunajitoa nusu-nusu. Ndio maana mara nyingine tunakosa ile neema, baraka ya Mungu tunayohitaji katika maisha yetu. Kumbe siri ya pekee, njia ya pekee ya kufaidika neema, baraka, kujua kujitoa na kutoa kwa moyo kwa mfano wa Ibrahimu. Tumsifu Yesu Kristo. Na somo la Injili ambayo inaendeleza somo la kwanza inatuhabarisha kuhusu Yesu kugeuka sura huko mlimani. Na tunaona Yesu ambaye anachukua wafuasi wake watatu ambapo wanawakilisha wafuasi wengine. Na alipanda huko mlimani akiwa na lengo la kuomba, la kusali. Ameenda kwa namna ya pekee ili kurudisha uhusiano wake na Mungu, kuweza kuwa karibu na Mungu. Hapa anajiandaa kuingia katika njia ya mateso. Na huko mlimani hawa wafuasi watatu ambapo wanawakilisha wenzao wanashiriki katika ile tukio la Yesu kugeuka sura. Na hapa Yesu anakuja kuwa kama kiunganishi kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Ndio maana kila mara alikuwa akisema ya kwamba mimi sikufika kutoa yote Agano la Kale, bali nilikuja kukamilisha. Ndio maana katika kugeuka kwake sura tunaona wawakilishi katika manabii, kuna Musa na kuna Eliya. Mmoja anawakilisha upande wa manabii na mwingine upande wa sheria. Na mitume ambapo wanawakilisha Agano la Kale na Agano Jipya wanashuhudia tukio la kugeuka kwake Yesu sura. Na katika tukio hilo kuna jambo muhimu sana. Sauti ya Bwana inasikika kutoka mbinguni. Na sauti ya Bwana inamtambulisha Yesu Kristo kwetu kama mwanaye wa pekee ambapo amependezwa naye, na sisi wanadamu tunaalikwa kumsikiliza. Na ndugu zangu, ili sauti ya Mungu ni mara ya pili sasa kusikilika. Mara ya kwanza tulisikia siku Yesu alipata ubatizo mtoni Yordani. Mbingu imefunguka na sauti ya Mungu imesikika kwa mara ya kwanza ikimtambulisha Yesu kwetu. Na leo katika tukio la kugeuka kwake sura, ili sauti ya Mungu mara ya pili bado inatusisitizia na kumtambulisha huyu Yesu Neno lake. Kumbe neno lake ni neno la Mungu, na yeye alikuja hapa duniani akisema ya kwamba mimi ni neno la Mungu niliyejifanya mtu nikakaa kwenu, na ile neno ndiye neno la uzima. Na kutii neno la Yesu ni kuweza kufuata masharti ya ufuasi wake. Na katika masharti ya ufuasi wake, yeye alikuwa kila mara anawaambia wafuasi wake, mtu akitaka kunifuata lazima ajikane kwanza mwenyewe, atwike msalaba wake na kisha anifuate. Kwa namna moja au nyingine, alikuwa anawakumbusha ya kwamba kusikia sauti ya Yesu ni kuweza kujitoa sadaka kwa ajili ya utume, kujitoa sadaka kwa ajili ya wenzetu. Na tunaona ya kwamba hata somo la Injili inarudia bado maneno ya somo la kwanza, na mfano wa kujitoa sadaka na kutoa sadaka katika somo la kwanza ni Ibrahimu mwenyewe, baba wa imani. Ndio maana ndugu zangu, ni swali ambapo mimi na wewe tunaalikwa kujiuliza. Sauti gani mimi nasikia katika ulimwengu wa leo? Ulimwengu ambapo umejaa kelele, ulimwengu ambao unatoa sauti tofauti tofauti, sauti ambapo inatupeleka muda mwingine kwa njia ya maovu, kwa njia ya upotevu. Kumbe tuone leo sauti ya Mungu inatuelekeza kwanza kumpenda Yesu, kumfuata Yesu, kumtii Yesu, kusikiliza sauti yake na kuzingatia masharti yake katika maisha yetu. Kumbe kusikia sauti yake ndiyo kuweza kushika njia ya uzima, kwa sababu yeye alikuwa anatuambia kila mara, mimi ni njia, uzima na ukweli. Atakayepita kwa njia yangu ndiye atakayefika kwa Baba yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana kipindi cha Kwaresma ni kipindi ambacho mimi kama Mkristo ninaalikwa kusikiliza sauti ya Mungu, kuishi sauti ya Mungu katika maisha yangu, na ile sauti ijidhihirishe kupitia matendo yangu ya kila siku. Na katika kugeuka kwake sura, tunaona Petro ambapo anamwomba Yesu. Baada ya kuona Yesu anageuka sura, ni tukio nzuri sana. Huyu Yesu anametameta, ana sura ya utukufu, anamwomba Yesu aweze kujenga vibanda vitatu. Anamwomba Yesu aweze kubaki huko mlimani, kwa sababu huko pametulia, huko pana amani, huko pana utulivu. Lakini Petro anajisahau ya kwamba wao ni mitume, wamepanda mlimani ili kuweza kuchochea imani yao, kupata nguvu ya pekee ili waweze kushuka na kuendelea na utume wao. Ndio maana muda mwingine pia sisi tunajisahau. Wakati mambo yetu yanaenda vizuri, tunajisahau ya kwamba tuna jukumu pia ya kuendelea na maisha na kuwasaidia watu wengine, kwa sababu wangebaki huko mlimani, namna gani Yesu angeendelea na safari yake ya kutukomboa sisi, na namna gani wao mitume wangeendelea na jukumu lao la kuweza kutangaza habari njema ya wokovu. Na tukio la tatu katika ile kugeuka kwake Yesu sura, wakati wanaposhuka anawakataza wasimwambie mtu lolote kilichotukia huko mlimani hadi mwana wa Mungu aweze kufufuka katika wafu. Kumbe ndugu zangu, tukio hilo la kugeuka kwake Yesu sura inawatayarisha pia mitume kwa namna moja au nyingine ya kuweza kupokea mateso ambayo atakayepata Yesu Kristo katika njia ya kutukomboa sisi, na wao pia kuwa tayari ya kuvumilia. Na tukio la kugeuka kwake Yesu sura inatuonyesha kwa namna ya pekee tukio la ufufuko la Bwana wetu Yesu Kristo. Na hapa inatubahabarisha waziwazi ya kwamba Kila mara katika kuteswa kwako unatafuta shortcut, lakini uwe mvumilivu, uwe na matumaini ya kwamba mateso yako inakupeleka kwenye njia ya wokovu. Matatizo yako inakuwa hata daraja tu ya kukuvusha wewe kwenye mafanikio. Muradi uwe mvumilivu, muradi uwe na subira, na muradi uweze kumtegemea Mungu katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe katika kipindi hiki cha Kwaresma ambapo tunamsindikiza Yesu Kristo katika safari yake ya mateso, kifo na ufufuko wake, tunaalikwa kuwa watu wa imani. Na ndivyo tumesikiliza katika somo la pili, ambapo Mtume Paulo kwa Warumi anatukumbusha waziwazi ya kwamba Yesu ni ishara ya upendo wa Mungu Baba kwetu sisi wanadamu. Yesu ambaye alijitoa sadaka kwa ajili yetu. Na huyu Yesu tuwe na imani na matumaini ya kwamba anatuombea, na huyu Yesu pia siku ya mwisho atatuhukumu sisi ili tuweze kupewa uzima wa milele. Ndio maana kazi kwetu kuendelea kujitoa katika kazi yake, kujitoa katika kumtumikia, ili siku ya mwisho sisi tuweze kuhesabiwa kuwa wateule wa ufalme wake. Ndio maana ndugu zangu, katika Dominika hii ya leo tumwombe Mungu neema na baraka yake iweze kuendelea kutuelekeza katika maisha yetu, ili tuweze kuwa watu wasikivu na watiifu katika maisha yetu. Tuweze kusikiliza neno la Mungu, tuweze kusikiliza sauti ya Mungu, kwa sababu ni sauti ambapo inatuongoza kwenye njia ya uzima. Na tafakari ya masomo ya leo inatualika tuwe zaidi watu wa imani, tuwe zaidi watu wa matumaini, ya kwamba baada ya njia ya Isaka